Endelea na maombi yetu ya siku 21 au wiki tatu. Tumekwisha kumaliza wiki mbili tayari, na sasa tupo kwenye tunaimalizia wiki ya pili. Kesho tunaanza wiki ya tatu, wiki ya mwisho. Sasa ili kuongeza ufanisi wa maombi haya, tumeunganisha maombi haya na somo maalum la kutafuta uso wa Mungu. Kutafuta uso wa Mungu, ambapo tumekuwa tukijifunza mambo mengi kupitia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 ule mstari wa 14 na wa 15. Na pale tumeendelea kuchambua mambo 10 au tumeita kweli 10. Kweli 10 ambazo tunatakiwa kuzijua au kuzingatia ili kwamba tuweze kutafuta huo uso wa Bwana. Katika kutafuta uso wa Bwana, kweli 10. Sasa hizo kweli 10, mbili za kwanza ni utambulisho, kwa maana ya kwamba yule ambaye anautafuta uso wa Bwana ni mtu mwenye sifa zipi, ni mtu mwenye vigezo vipi. Lakini kweli 4 ni masharti au maelekezo au maagizo ambayo yanatolewa kwa huyu mtu anayetafuta uso wa Bwana, anayetafuta uso wa Mungu, kwamba anatakiwa kutenda nini, anatakiwa kufanya nini. Lakini kweli 4 zinazofuata baada ya hapo ni matokeo sasa ya huyu mtu ambaye ameutafuta uso wa Bwana, na katika yale mambo manne ambayo tumeyachambua sasa, ameyatekeleza au ameyatimiza hayo maagizo au hayo maelekezo. Sasa matokeo yake ni nini? Kwa hiyo leo hii tunakwenda kushughulika na matokeo, kwa sababu haya mambo 6 tumeyashughulikia kufikia jana, kwa maana kwamba zile kweli 2 ambazo ni utambulisho na kweli 4 ambazo ni maagizo, maelekezo au masharti anayotakiwa kuyatekeleza tumeyachambua mpaka kufikia siku ile ya jana. Sasa mistari hii miwili inasemaje? Naomba tusaidiane sasa jamani, hasa kwa wale ambao wamekuwa wakihudhuria hizo ibada za katikati ambazo ndio tumesaidiana kuchambua hayo. Asema ikiwa 1 2 3, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, mimi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Alafu mstari wa 15 unasemaje? Sasa macho yangu yatafanyaje? Yatafunguka, na masikio yangu yatafanyaje? Yatasikia wale waombao au maombi yaombwayo katika nyumba hii. Sasa mistari hii miwili ambayo tumeinukuu ni mwitikio wa Mungu kwa maombi ya Sulemani mfalme, ambaye baada ya kukamilisha ujenzi wa hekalu kukawa kumefanyika sherehe kubwa ya kuliweka wakfu hekalu hilo. Unaposoma sura zinazotangulia, maana hii ni sura ya 7, sasa soma sura ya 6, rudi nyuma soma sura ya 5, utaona vile ambavyo alikamilisha kazi hii. Halafu katika hii sura ya 7 sasa, kwenye shughuli hii ya kuweka wakfu, kwanza kwa sura zilizotangulia tunaona vile ambavyo aliomba. Sulemani aliomba maombi ya kuweka wakfu, lakini pia zikatolewa na dhabihu na sherehe kubwa ikafanyika. Sasa ule mstari wa 13, maana sasa huu ni mstari wa 14. Sasa tungeanza na mstari wa 12 tukasoma ule mstari wa 13, tutaona vile ambavyo Mungu anaonyesha vile ambavyo yeye yupo tayari sasa, ikiwa hao watu watayafanya hayo ambayo tumeyasema, kugaili au kufuta laana au mapigo ambayo anakuwa amewapiga. Maana anasemaje ule mstari wa 13? Anasema ikiwa nitazifunga mbingu zisinyeshe mvua. Unaona?
Habari za tauni, kukatokea na tauni. Na kitu kingine ambacho kimetajwa hapo ni nini?
Nzige.
Nzige. Sasa ni vitu hivi vitatu ambavyo katika Biblia kimsingi vinabeba tafsiri nzima ya mapigo ya Mungu au laana inayowajilia watu wa Mungu kwa sababu ya dhambi, uovu na makosa yao. Kwa Mungu anasema hivi, ikiwa nimezifunga mbingu mvua isinyeshe, halafu nikafanyaje?
Kuwapelekea nzige.
Nikapeleka nzige. Sasa jamani, tunaelewa uharibifu wa nzige. Hivi ni mwaka jana ule ambao wenzetu wa Kenya walikuwa wahanga sana wa nzige.
Juzi.
Ni Kenya, ni mwaka jana, si ndio?
Mwaka juzi.
Mwaka juzi, ni mwaka juzi. Kwa kama kuna hatihati kwamba hao nzige wanaweza wakavuka mpaka wakaja mpaka Tanzania, tunamshukuru Mungu kwamba sisi hatukupata hiyo athari. Sasa nzige ni wabaya sana. Kama wakitua kwenye eneo hili, kila ukijani unaliwa. Kwa hiyo inawezekana mazao yalikuwa yapo kwenye hatua za mwisho mwishoni kukomaa, unasema kwamba mwaka huu kutakuwa kuna njaa, maana tutakuwa na chakula tele. Unafurahia umepanda mahindi, unafurahia una ngano, unafurahia una mazao yale na yale, lakini wakitua hao nzige wanaharibu kila kitu. Kinachofuata baada hapo ni njaa kali. Sasa Mungu anasema kwamba kama nimeweza kuachilia laana na nzige wakatokea wakaleta uharibifu, na la tatu tumesema ni nini?
Ya tatu tauni.
Kuna ukame, kuna nzige na tauni. Tauni jamani, ni pigo baya ambalo unakumbuka kipindi fulani kile ambacho Daudi alifanya dhambi,
Hesabu watu.
alifanya makosa katika swala la kuhesabu watu.
Alihesabu watu.
Kile kisa tunakifahamu.
Ya.
Alafu akaambiwa chagua moja. Ni adhabu gani unaichagua?
Kambili.
Maana aliambiwa ni kwa yani ni miaka mitatu ile kwamba waangukie mikononi mwa maadui, sio na nini na nini, lakini mojawapo ilikuwa ni nini? Ni tauni. Sasa tauni alipotumwa yule malaika wa mauti, tauni ile ilikuwa inamaliza watu ndani ya muda mfupi. Ni kwa rehema tu za Mungu alisitisha ili ya kwamba lile pigo lisiendelee. Tauni ni mbaya sana. Sasa hayo yakitokea, Mungu anasema sasa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, naona, na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, anatoa ahadi kwamba matokeo ya hao watu kuyafanya hayo mambo manne itakuwa ni nini? Anasema mimi nitasikia toka mbinguni. Unaona? Nitawasamehe dhambi yao, nitaiponya nchi yao. Alafu ndio ana hilo sasa, huo mstari wa 15 anasema yale ambayo tumekwisha kuyanukuu. Sasa ndugu zangu wapendwa, labda pengine kwa faida ya wale ambao hawakuwepo katika hizo siku zilizotangulia, tujaribu kidogo kufanya review, fanya marudio kidogo tu ya vile ambavyo tumechambua hizi kweli sita zilizotangulia. Anaposema ikiwa watu wangu, maana yake pale anaashiria kwamba hawa Waisraeli ni watu wake. Maana yake walikuwa ni watu ambao ana uhusiano nao maalum, tofauti na mataifa mengine au makabila mengine au watu wengine. Tunafahamu kwamba Israeli chimbuko lao ni Abraham, na kumbuka tumeendelea kuchambua habari za Abraham, si ndio? Hata leo pengine ulitarajia tutaendelea kuchambua habari hizo, lakini kwa sababu ya hiki kinachoendelea, nimeona kwamba tukatishe kwanza ile series ya uchambuzi wa mababa wa imani ili angalau tuweze kujifunza hili, tuimalizie vizuri wiki moja iliyosalia ya maombi.
Amina.
Amen, ndugu zangu wapendwa.
Amen.
Kwa sasa ukiunganisha na yale ambayo tunaendelea kujifunza kuhusiana na mababa wa imani au Ibrahimu, tunaelewa kwamba hawa wanaoitwa ikiwa watu wangu, watu wangu ni uzao wa Ibrahimu ambaye alikuwa na maagano na Mungu, ni watu wake. Na leo hii watu wake ni nani?
Ni sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo. Nataka niseme hivi, siku zote Mungu ametaka kuwa na uhusiano na mwanadamu. Tangu alipomuumba mwanadamu wa kwanza, alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake ili aweze kuwa na uhusiano nao maalum, tofauti na viumbe wengine. Tumeyachambua sana hayo, lakini tunaelewa vile ambavyo uhusiano huo ulidumu ukiwa mkamilifu kwa muda fulani, lakini baadaye kwa sababu ya uasi, tunaelewa sasa kwenye ile Mwanzo sura ya 3 kile ambacho Adamu na Hawa walikifanya. Tunaliita hilo ni anguko la dhambi. Na baada ya hapo tunaelewa kwamba Adamu na Hawa wakawa wameupoteza ule utukufu wa Mungu uliokuwa umewafunika na wakafukuzwa kwenye ile bustani ya Edeni. Tangia hapo uhusiano wa Mungu na mwanadamu ukawa hauko sawa. Ukawa hauko sawa. Kwa hiyo ili uhusiano huo angalau uweze kurejea, ni lazima hatua ya kumtafuta Mungu ifanyike. Ni tofauti kabisa na hali ilivyokuwa kabla ya anguko. Kwa hiyo tangu zamani, tangu mwanzo, Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba ili awe na uhusiano naye. Alipopoteza huo uhusiano kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya dhambi aliyoitenda, tunaona vile ambavyo hata hivyo Mungu hakumkatia tamaa huyu mwanadamu. Hakumkatia tamaa, hakumwacha, hakumtupa moja kwa moja. Kwenye ile Mwanzo 3:15 tunaona pale kuna ahadi ya ukombozi inayotimizwa na Yesu Kristo, ambaye anatambulishwa na Yohana Mbatizaji kwamba ni mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Unaona eh? Sasa kabla ya Yesu kutokea, tunaona vile ambavyo sasa akawa ameliunda hili taifa la Israeli ambao ni kizazi cha nani? Cha Abrahamu. Lakini hatimaye akazaliwa Yesu Kristo ambaye yeye alikuja kuwa mkombozi wa ulimwengu wote. Na sisi tumemwamini yeye, tumesamehewa dhambi zetu, tumefanywa kuwa wana wa Mungu, na hivyo tuna uhusiano maalum na huyo Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi ni watu wake. Haleluya. Na anaposema walioitwa kwa jina langu, anamaanisha nini? Walioitwa kwa jina langu, anachomaanisha pale ni kwamba hawa wameitwa kwa mamlaka ya ubaba. Mungu kama baba ametuita sisi tuwe watoto wake. Tunapoitikia wito tunafanywa kuwa wana. Kama ambavyo ni Yohana sura ya 1 mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea walifanyaje? Walifanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina la Mungu.
Kuwa wana. Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeitwa kwa jina lake, kwa maana kwamba tumeitwa kwa mamlaka ya ubaba. Na hapo sasa kile ambacho kinamaanishwa ni uhusiano tulio nao sisi ambao tumeitwa na kuitikia wito, uhusiano wetu na huyo Mungu kama baba. Kwa hiyo Mungu ni baba yetu na sisi ni watoto wake. Kiwezekana nibadilishie hii mic, nipe mic nyingine, microphone nyingine kwa. Kwa hiyo Mungu ni baba yetu na sisi ni watoto wake. Sasa uhusiano uliopo kati ya baba na mwana hapo, ukichukua hata baba wa kidunia, baba aliye mwema anayetekeleza kikamilifu wajibu wake wa ubaba, unaweza ukapata picha uhusiano wetu na Mungu vile unavyotakiwa kuwa. Maana baba mwenye upendo na mwenye kujali anampenda mtoto wake, anajishughulisha kwa ajili ya mtoto wake, anahakikisha mtoto wake anapata mahitaji yote ya msingi. Na huyu baba anahusika na ulinzi na usalama wa huyu mtoto wake. Mtoto wake akiumia anajisikia kuumia, anaweza akahatarisha hata uhai wake katika harakati za kuyanusuru maisha ya mtoto wake. Atafanya kazi kwa bidii Ili mtoto huyu ale vizuri, avae vizuri, alale mahali pazuri, apate elimu nzuri, awe na afya nzuri. Afya ikiumba atamlipia gharama kubwa sana, gharama kubwa sana mtoto wake huyu, ili kwamba huyu mtoto wake awe vizuri. Huyu ni baba wa kidunia. Hasa Bwana Yesu akasemaje? Akasema ikiwa ninyi mlio waovu, yaani pamoja na kwamba tunaweza tukawa na sifa kwamba sisi ni baba wazuri, lakini bado sisi ni baba waovu, kwa maana kwamba sisi sio wakamilifu kama Mungu. Jamani, mnanielewa eh? Maana Bwana Yesu akasema kwamba huyu baba mzuri huyu mwanaye hawezi akamwomba mkate akampa jiwe. Hawezi akamwomba nini? Akamwomba samaki alafu akampa nini? Akampa nyoka. Na hawezi akamwomba yai akampa nge. Sasa Bwana Yesu anajaribu kutoa changamoto kwenye ufahamu wetu ya kwamba basi sasa ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa vipawa vyema watoto wenu, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapatia mema wao wamwombao? Sasa ndugu zangu wapendwa, tunapomwendea Mungu kwa njia ya maombi, tunatakiwa tumwendee tukitambua kwamba yeye ni Baba yetu. Haleluya! Na ndio maana hata maelekezo ya Yesu alipokuwa anawafundisha kusali, kuomba wanafunzi wake kwenye ile ambayo inajulikana kama sala ya Bwana ile, utangulizi wake ni nini? Mazungumzo yale unaanzishaje? Baba yetu uliye mbinguni. Ina maana cha kwanza unatakiwa unapomwendea Mungu utambue kwamba yeye ni baba yako. Yeye ni baba yako. Na sio baba dhalimu, sio baba yule mkatili, lakini ni baba mwema, ni baba mwenye upendo, ni baba mwenye huruma, ni baba anayejali, ni baba ambaye anajishughulisha sana kwa mambo yako. Na ndio maana hata Petro akavuviwa kuandika waraka kwenye ile sura ya 5, kama sikosei mstari wa 16 sijui yule. Anasema kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa maana unasikia hiyo phrase hiyo, unasikia hayo maneno hayo, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Jamani, Mungu ni baba yetu, anajali sana mahitaji yake yanakuhusu, yanamuhusu. Anahusika na usalama wako, anahusika na amani yako, anahusika na afya yako njema, anahusika na usalama wako, anahusika na uzuri na ubora wa maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watafanyaje? Watajinyenyekesha. Tukasema jamani, unyenyekevu ni ile hali ambayo unakubali kujitiisha au kujisalimisha kwa mtu ambaye ana nguvu kuliko wewe. Lakini ni ile hali pia ambayo unakubali kukaa kwenye nafasi yako katika uhusiano wako na watu na uhusiano wako na Mungu. Unyenyekevu ni kinyume na kiburi. Maana mtu mwenye kiburi huwa yeye anajikuza, anajitutumua, anakuwa na umbile ambalo au anajifanya kana kwamba ana uwezo ambao hanao. Ana nguvu ambazo hanazo, ana ufahamu ambao hanao. Ni mtu ambaye ana hali ya kujidanganya. Si mnakumbuka ule mfano wale mliokuwepo? Tule mfano wa paka. Paka akikabiliana na kitisho cha mbwa, anaanza kutoa milio, anatoa milio alafu anafanyaje? Anajitunisha. Lakini tuseme leo kweli, hivi kweli paka anaweza akashindana na mbwa? Halo? Kiburi. Kiburi.
Kwa hiyo tunatakiwa kujinyenyekesha. Biblia inasema kwamba Mungu hupinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu nini? Neema. Kwa Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba anapokuwa ameachilia mabaya kwao, mapigo kwao, laana kwao, ikiwa watu wangu hao, ninyi watu wangu, ninyi Israeli, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Unyenyekevu huwa unavuta uwepo wa Mungu. Jamani, tuko pamoja?
Amen.
Kiburi kinamsukumia mbali Mungu. Kama unataka kuwa mbali na Mungu, endekeza kiburi. Yaani kama unataka kumkaribia Mungu, unatakiwa ucultivate, ustawishe unyenyekevu katika maisha yako.
Amen.
Na maana hapo anasema na kuomba. Sasa maombi mara nyingi tunayatafsiri vibaya. Mara nyingi tunapomwendea Mungu kwa njia ya maombi, tunaenda tukiwa tuna orodha ya mahitaji, mambo yale ambayo tunataka Mungu atufanyie. Mlengo huo ni mlengo ambao haumfurahishi Mungu. Mlengo wa namna hiyo ni mlengo ambao haumfurahishi Mungu. Mungu anataka mahusiano kuliko kitu kingine chochote kile. Anataka mahusiano kuliko kitu kingine chochote kile. Kuna wakati fulani niliwahi kutolea mfano wa mjomba fulani ambaye yani ni alikuwa na dada yake. Sasa watoto wa dada yake, kuna mtoto wa dada yake alikuwa karibu kila wakati wa likizo anaenda kwa mjomba wake. Mjomba yule alimpenda sana yule mtoto. Alianza kwenda akiwa ni katoto kadogo, lakini kenye ufahamu. Sasa ikawa kila siku alikuwa anampa kiasi kidogo cha pesa kinachotosha kununulia pipi, biskuti na vitu kama vile. Kesho tena anampa, kesho kutwa tena anampa, hivyo hivyo mpaka zile siku ambazo amekaa naye pale zinaisha. Sasa ameenda kufanya hivyo, baadaye kale katoto kakakua, kakawa sasa kamefikia mahali kana akili zaidi. Kwa hiyo alipofika na mjomba wake akawa anamfanyia mchezo ule ule, mchezo wa kumpa kila siku hela kidogo, kila siku hela kidogo. Sasa akasema, sasa mjomba, hela hizo ambazo unanipa kila siku ambazo utaendelea kunipa mpaka kipindi chote ambacho tutakaa hapa likizo, nitakacha hapa kwako, kwa nini usinipe zote tuko pamoja, ili ya kwamba niwe na uhuru nazo mimi mwenyewe kufanya ninavyotaka. Mjomba hakutegemea wazo la namna hiyo. Ikawa ni changamoto. Unaona? Sasa ikabidi atulize akili, amkalishe chini. Sasa mpwa wangu, sikiliza. Hela hii ninayokupa, cha maana sio mimi kukupa wewe hii hela na wewe kupokea ukanunulie pipi au biskuti. Ninachofurahia ni ukaribu wa wewe na mimi, kwamba kila siku angalau kuna kitu kinachokusababisha wewe uwe karibu na mimi, na mimi nafanya kitu fulani cha kukufurahisha na wewe unakuja kwangu. Kwa hiyo haya mahusiano na huu karibu ndicho kitu ninachokifurahia.
Amina.
Sasa Mungu wetu hafurahii mtu ambaye anaenda tu kutaka tu aponywe, kutaka apewe pesa, ana matatizo sijui anafukuzwa kwenye nyumba ya kupanga. Yaani wewe unamkumbuka Mungu na unamwendea ili tu akutatulie shida zako. Hicho sicho kinachomaanishwa katika maombi. Bahati mbaya kwenye Kiswahili neno maombi linahusishwa moja moja na kuomba. Kuomba sasa kunahusishwa, yani ni neno ambalo tafsiri yake nyepesi ni pale ambapo nahitaji msaada wa kitu. Naomba peni yako, naomba nisaidie hiki. Lakini sasa neno maombi ni zaidi ya hivyo. Ni zaidi ya hivyo. Sasa hayo tumeyachambua vizuri sana Katika siku hizi ambazo tumeendelea kuchambua haya mambo ya kwamba Mungu anachohitaji ni mahusiano, na maombi ni mazungumzo ambayo yana pande mbili. Na maana Mungu anasema unasikia, na wewe unasema Mungu anasikia. Na maana ni mazungumzo ambayo yanashughulikia jambo fulani. Inaweza kawa ni mambo ya upatanishi, inaweza kawa ni labda kutatua jambo fulani na mambo kama hayo. Kwa hiyo maombi yana maana ya namna hiyo, yana maana pana kuliko tu wewe kupeleka, yani kwenda mbele za Mungu na orodha ya mambo unayoyataka. Hello? Bwana Yesu atusaidie. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, kinachofuata ni nini? Na kunitafuta uso. Unautafutaje uso wa Bwana? Tunaambia kwamba Mungu ni roho, si ndio wapendwa? Sasa huyo Mungu aliye roho ana uso, uso wake ukoje? Sasa ndugu zangu, kuna kitu ambacho wataalamu wanakiita anthropomorphism. Ni pale ambapo ili tuweze kupata concept, tupate angalau ufahamu fulani kuhusiana na Mungu na utendaji wake, kuna baadhi ya mambo yanahusishwa na maisha yetu ya kawaida na vile vitu tunavyovijua vilivyo katika maisha yetu ya kawaida. Kwa sasa tunapozungumza habari za kutafuta uso wa Bwana, tunapata picha ya uso wa mwanadamu. Kwa ufupi, kutafuta uso wa Bwana kinachomaanishwa ni ile hali ya wewe kutaka kumjua yeye na mapenzi yake. Unataka kujua wazo la Mungu ni nini? Unataka kujua Mungu anapenda nini, hapendi nini? Unataka kujua Mungu yukoje yukoje. Unapotaka kujua undani wa huyo Mungu ili uhusiano wako na yeye uweze kuwa bora zaidi, huko ndiko kutafuta uso wa Bwana.
Amina.
Lakini inahusisha shauku yako na jitihada yako ya kuexperience uwepo wake na utukufu wake. Unaupata uwepo wake na utukufu wake. Sasa uso una viungo kadhaa ambavyo unaweza kuvitaja kwa haraka haraka. Cha kwanza ni nini?
Macho.
Macho. Sasa macho, Waibrania wao wanasema kwamba macho ni dirisha la nafsi. Sasa hata wanasaikolojia haya mambo wanatufundisha. Anaweza akajua wewe unasema uongo au unasema ukweli. Anaweza akajua wewe unaogopa au una ujasiri. Anaweza akajua wewe unakubali au unakataa. Anaweza akajua ya moyoni mwako kupitia macho yako anapokuangalia. Macho yanatafsiri hali ya moyo. Kwa ina maana kutafuta uso wa Bwana kunahusisha kumkazia macho, sawa na ambavyo unamkazia macho mtu ili uweze kumfahamu vizuri. Na unapoongea naye unamkazia macho ili uweze kuyapata vizuri anayoyaongea. Maana yake utahusianisha maneno yake, na unapotazama yale macho unaweza kaona sasa uhalisia wa yale maneno vile yanavyotoka huko wapi? Huko ndani moyoni. Lakini pua inatumika kunusa. Tunapotoa sadaka zetu, sadaka iliyo nzuri inafananishwa na nini? Yaani harufu yake, kwamba ina harufu nzuri kama ya manukato. Lakini sadaka ambayo haijatoka kwenye moyo mzuri, Mungu alisema ondoeni, ni chukizo mbele zake. Unaona? Kwa ina maana unapoangalia pua ya Mungu, sasa hiyo ni lugha ya kielelezo ndugu zangu wapendwa, ni sawa na kwamba unataka uweze kuona Mungu anakuonaje wewe, Mungu anauangaliaje moyo wako. Mtunga Zaburi akasema kwamba ukague moyo wangu uone kama ipo njia iletayo majuto. Ina maana unapoenda mbele za Mungu unatakiwa uwe na utayari wa Mungu kukagua na kukuonyesha hali halisi ya moyo wako, maana wewe mwenyewe unaweza ukadanganyika. Biblia inasema kwamba moyo huo mdanganyifu Kuliko vitu vyote una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Lakini ukienda mbele za Mungu ukiwa una nia ya kuyatafuta mapenzi yake, kila ambacho Mungu anakifanya ni pamoja na kukujulisha uhalisia wa hali yako wewe. Halo? Lakini pua pia inaashiria uhai. Sababu Mungu alipulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Pua pia mahali pengine maandiko yanaonyesha ni kiashiria cha nguvu za Mungu au uwezo wa Mungu au kiashiria cha ghadhabu ya Mungu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kufanyaje? Na kuomba na kufanyaje? Na kunitafuta uso. Na kuziacha njia zao mbaya. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Jamani, kuziacha njia zako mbaya ni kiwango cha juu kabisa cha ukamilifu wa toba yako. Maana toba ni zaidi ya wewe kutambua kosa. Toba ni zaidi ya wewe kusema nisamehe, yani kuomba msamaha. Toba ni zaidi ya ile huzuni ambayo inaweza kufanya wewe ulie, ujikunje, ukose raha hivyo. Ni zaidi ya hiyo, maana inaweza kuwa ni huzuni tu ya kibinadamu. Lakini toba inakamilishwa na badiliko kabisa la mwelekeo wako na mwenendo wako. Unaziacha njia zako mbaya na unayafanya yenye kumpendeza Mungu. Watu wengi sana ambao wanasema wametubu, unakuta si kweli kwamba wametubu, kwa sababu hawa watu hawazai matunda yapasayo toba. Unaona? Hata Yohana Mbatizaji, jamani, si alisisitiza hilo jambo, maana yeye ubatizo wake ulikuwa ni ubatizo wa toba. Kwa hiyo alisema kwamba zaeni matunda yapasayo nini? Toba. Ina maana toba lazima ilete matokeo ya mabadiliko katika mwenendo wako. Tumelichambua sana hilo, sina haja kukaa muda mrefu, lakini kwa faida yetu sote, ikiwa ni pamoja na wale ambao hawakuwepo. Bwana Yesu atusaidie. Tumwendee huyo Mungu katika jitihada yetu ya kutafuta uso wake. Tumwendee kwa unyenyekevu.
Amen.
Tumuombe maombi ambayo yana tafsiri halisi inayokusudiwa na Mungu katika maandiko. Tutafute uso wake kwa maana ya kutaka kuyajua mapenzi yake, kuyajua makusudi yake, kujua vipaumbele vyake, kujua anataka nini, hataki nini, kumjua vile alivyo, kumjua vile alivyo na ku experience uwepo wake na utukufu wake, ili tuweze kuomba sawasawa na mapenzi yake ambayo tunakuwa tumeyatafuta kuyajua. Lakini tuziache njia zetu mbaya, kwa maana kwamba toba yetu izae mabadiliko katika mitazamo yetu. Toba izae mabadiliko katika maneno yetu. Kama tuko na maneno yenye kuleta uharibifu, tuwe na maneno yaliyojaa neema, na matendo au mwenendo wetu au maisha yetu kwa ujumla yaweze kuakisi ya kwamba sisi ni watu tuliotubu. Na huo ndio uongofu wa kweli ambao huwa naufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hayo yote yakisha kufanyika, sisi tulio watu wake tutakapokuwa tumeyafanya hayo, tulio watu wake tulioitwa kwa jina lake, tukiyafanya hayo mambo manne. Mambo manne tumesema ni nini? Kunyenyekea, kuomba, kutafuta uso na kuziacha njia zetu mbaya. Haya mambo manne tukiyafanya, ndipo sasa tunakuja kwenye matokeo ambayo tunayasoma mwishoni mwa huo mstari wa 14 na kwenye ule mstari wa 15. Hapo kuna mambo manne ambayo hatutayachambua kwa kina sana. Hatutaweza kuyachambua kwa kina sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Anasema atasikia toka mbinguni. Atasikia toka mbinguni. Sasa Swali la changamoto. Swali la changamoto. Hivi kuna wakati ambapo Mungu huwa anasikia na wakati mwingine Mungu hasikii? Yaani kuna wakati Mungu anakuwa kiziwi hasikii, kuna wakati Mungu masikio yake yanafunguka anasikia. Au kuna wakati ambapo Mungu anaona na kuna wakati ambapo Mungu haoni. Mungu anabadilika badilika namna hiyo. Anabadilika badilika namna hiyo. Kwa hapa sasa kinachozungumziwa sio uwezo wa Mungu kuona na kusikia, lakini kinachozungumziwa ni utayari wa Mungu kuona na kusikia. Sio uwezo ila utayari. Sio uwezo ila utayari. Katika Isaya 59 ule mstari wa kwanza na wa pili anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake hata msiuone, hata hataki kusikia. Hataki kusikia. Sio kwamba hana uwezo wa kusikia, ila hataki kusikia. Kwa anaposema kwamba nitasikia toka mbinguni, maana yake ni kwamba sasa ata pay attention, kwa Kiingereza tungesema hivyo. Atazingatia kwa umakini. Ina maana kwamba sasa ataamua kusikiliza, atakuwa na utayari wa kusikiliza. Lakini hii ni hali ya kwamba atawakubali tena watu wake baada ya kile kikwazo, maana dhambi na uovu ndicho kikwazo ambacho tunaona hapa kwenye Isaya 59 kwamba maovu yenu ndio yamefanya yameuficha uso wangu msinione, na kwamba sitaki kuwasikiliza. Sasa wakati kikwazo hicho kinashughulikiwa kwa mambo hayo manne ambayo tumekwisha kuyachambua, Mungu sasa anawaridhia hawa watu. Hawa watu wanapata kibali moyoni mwake. Hello. Sijajua wewe mwenzangu unajihisi hali ya namna gani? Hali za Mungu kukataa kuwasikiliza wana wa Israeli, hali za Mungu kuuficha uso wake wasimuone. Sasa kuficha, Mungu anapoficha uso wake usimuone, ukichukua na hii tafsiri ambayo tumeitafsiri sasa ya uso wa Mungu, kwa maana kwamba unapoutazama au unapotafuta uso wa Mungu, ina maana unataka kumjua, uyajue mapenzi yake, ujue anataka nini, hataki nini, umjue yeye ni wa namna gani. Sasa Mungu anapoficha uso wake, maana yake anakunyima wewe ufunuo wa kumjua yeye. Hili ni jambo baya na ni adhabu kubwa kuliko unavyodhani. Sasa kwako wewe, sijui mpendwa wangu, ni hali za namna gani ambazo zimekuwa zikikutokea. Sio lazima iwe kwa leo hii peke yake, lakini kama unaweza ukajaribu kutafakari mwendo wako na Mungu, vile ambavyo umetembea naye, umesafiri naye mpaka leo hii, unaweza ukakumbuka nyakati ambazo ulihisi kama vile Mungu amekuacha. Ni kama hata ukiabudu hauoni kama ibada yako inakubalika. Ni kama hata ukiomba, hata kama ukifunga, hauoni kama maombi yako yanapata kibali. Ni kama vile hata ukisoma neno la Mungu haupati ufunuo au ule uelewa unaotokana na msaada wa Roho Mtakatifu. Sasa kuna wakati ambapo inaweza kawa tu ni hisia ndizo ambazo zimepungua, haina maana Mungu amekuacha. Ni kama kipindi fulani cha ukame ambacho inawezekana hakitokani na tatizo linalo wewe, ni hali tu ambayo Mungu ameruhusu kwa muda, lakini inawezekana Wakati mwingine ikawa kuna shida inayotakiwa ishughulikiwe. Halo? Nyakati kama hizo sio sadaka zako ambazo zitasababisha upate kibali mbele za Mungu. Nyakati kama hizo sio bidii yako kumtumikia Mungu na kufanya mema ndio itasababisha wewe upate kibali mbele za Mungu. Nyakati kama hizo sio za kusema sasa pengine wasaidie masikini, ufanye matendo fulani ya wema ambayo yanakubalika na jamii. Ukiyafanya hayo itaonekana kwamba wewe ni mtu mwema, umewasaidia yatima, umewasaidia wajane, umesaidia watu wenye shida, wenye wagonjwa walio mahututi, umeenda mahospitalini, umetoa huduma, umepeleka vyakula na mahitaji mengine mbalimbali. Pengine ukasema uende magerezani kuwatia moyo wafungwa huko. Nataka niseme hivi, matendo kama hayo ni takataka mbele za Mungu. Unatakiwa usemezane vizuri na Mungu kama walivyoambiwa wana wa Israeli. Isaya kwa neno la Bwana akaviwa kuandika hayo aliyoambiwa na Mungu, hayo maneno ya Mungu ya kwamba haya njooni tusemezane, asema Bwana. Neno hilo jamani ni kwa ajili yetu pia sisi. Bwana anatukaribisha tusemezane naye, na tukiyafanya hayo manne, la kwanza litakalotokea ni sisi kufanywaje? Kwamba Mungu atasikia. Halafu akisikia kinachofuata ni nini? Atatusamehe dhambi zetu. Tunajua hata Bwana Yesu kuna wale walikuwa wanamwendea wakiwa wagonjwa, lakini alikuwa anaanza kushughulika kwanza na tatizo la dhambi. Anamsamehe kwanza dhambi, halafu anamponya na magonjwa, halafu anamwambia usitende dhambi tena. Kuna uhusiano mkubwa sana wa dhambi au hali yetu ya moyo na hali ya maisha tunayoyapitia. Ni kweli kuna wakati tunaweza kukutana na mambo magumu ambayo Mungu ameruhusu tu kama mapito au majaribu kama ilivyotokea kwa Ayubu, lakini iliyo mara nyingi sana kuna mabaya yanatupata kwa sababu kuna shida katika mioyo yetu. Kuna hali fulani mioyoni mwetu ambazo zinatakiwa ziwekwe sawa sawa. Mungu anaahidi kutusamehe dhambi. Isaya 1:18 nimekwisha kuinukuu, nasema haya njooni tusemezane, asema Bwana. Hayo maneno waliambiwa Waisraeli, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Ina maana Mungu atazifuta dhambi. Mungu atazifuta dhambi. Kama sikosei, ni jana ujuzi nikakutana na tangazo kwenye mtandao la product fulani hivi ya kutumiwa na watoto, kwamba unaandika, yani ni kama kitabu ambacho unajazajaza mle, unajifunza kuandika na nini, lakini yale maandishi baada ya muda yanafutika, alafu unaendelea kuandika tena. Kwa hiyo kile kitabu kinakuwa ni reusable, reusable, reusable. Unaweza ukakitumia tena na tena na tena. Kwa nikaona kinandaliwa hicho kitabu cha kujifunzia watoto kuandika. Sasa ndugu zangu wapendwa, hicho kimetengenezwa tu kielektroniki na kinatumia kalamu maalum au wino maalum ambao ule wino unadumu kwa muda mfupi, unafutika. Lakini kwa habari za michoro iliyo kwenye mioyo yetu na maisha yetu, michoro ya uchafu, michoro ya uovu, michoro ya dhambi, hiyo haifutiki yenyewe automatically. Ni lazima Mungu ahusike baada ya wewe kuwa na toba ya kweli. Kwa hiyo anafuta. Unapokuwa una hiyo toba ya kweli, Mungu anazifuta dhambi zako zote. Katika Zaburi ya 103 kuna matokeo 7 yametajwa pale ya toba ya kweli. Zaburi ya 103 kuna matokeo 7 ya toba ya kweli ambayo tunaweza kuyagundua hapo. Kwenye mstari wa 3 anasema akusamehe maovu yako yote. Maana yake ukiwa na toba ya kweli unasamehewa maovu yako yote. Lakini namba 2 anasema nini? Akuponya magonjwa yako yote.
Ina maana magonjwa ambayo yalisababishwa na mfumo wa maisha yako ya dhambi na uovu, magonjwa ambayo yanawezekana yalitokana na laana ya Mungu katika maisha yako kwa sababu ya uovu na dhambi zako, magonjwa hayo yote yanaondolewa, unaponywa. Haleluya! Sasa magonjwa, ndugu zangu, yapo ya rohoni, yapo katika nafsi au magonjwa ya kisaikolojia, na yapo magonjwa ya mwili. Yote yanashughulikiwa na Mungu, yote yanashughulikiwa, yanaondolewa yote.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na wataalamu wanasemaje? Magonjwa ya mwili mengi yanasababishwa na shida za kisaikolojia, na shida za kisaikolojia zilizo nyingi zinasababishwa na nini? Zinasababishwa na uhusiano mbaya wa mtu na Mungu. Kama ameendekeza dhambi au hata kama sio dhambi kama dhambi, lakini haishi maisha ya imani. Unaweza kuwa ni mwamini ambaye ni kweli pengine hauna zile dhambi za wazi zinazojulikana hasa kama dhambi, lakini maisha yako ni maisha yasiyo na imani. Katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 tunaambiwaje? Tunaambiwa kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Sasa uhusiano wako na Mungu unapokuwa unalegalega, hauko sawa sawa, imani yako imeshuka, unaishi kwa mashaka na kiburi kinaanza kuchukua nafasi badala ya unyenyekevu, inasababisha shida za kisaikolojia. Haui sawa kwenye nafsi yako. Hali yako ya kiroho inakuwa imeyumba, iko sawa. Hali yako ya kinafsi inakuwa imeyumba, inakuwa iko sawa. Matokeo yake unaanza kuwezwa na stress, unawezwa na depression, unawezwa na nini, na ndipo sasa na magonjwa mengine sasa ya mwili yanaanza kutokea, ambayo haya magonjwa yanaitwa sasa magonjwa ya tabia. Shangaa tayari vidonda vya tumbo, mara pressure hizo, high BP, si low BP, mara visukari, mara nini. Wakati yani magonjwa hayo yana uhusiano mkubwa sana na hali za kisaikolojia. Lakini tunapokuwa tunapata msamaha wa Mungu, Mungu anafanya matengenezo ndani yetu, tunapata huo uponyaji wa roho, nafsi na miili yetu. Matokeo namba 3 ya toba ya kweli, anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Ule mstari wa 4, ina maana pale ni kunusurika kifo, kifo cha kiroho na kifo cha kimwili. Mungu anakunusuru unapokuwa na toba ya kweli, anakuongezea na siku za kuishi. Lakini matokeo namba 4 anasema akutia taji ya fadhili na rehema. Ukisoma kwenye NIV pale anatumia kwenye neno fadhili anasema ni love, na kwenye neno rehema pale kuna neno compassion. Lakini kwenye King James Version kwenye neno fadhili pale ni loving kindness, na kwenye neno rehema pale kwenye King James Version anasema ni tender mercies. Sasa turudi kwenye Kiswahili chetu, tuachane na hicho Kiingereza. Anachomaanisha pale ni nini? Anaposema akutia taji ya fadhili na rehema, anachomaanisha ni kwamba wewe unakuwa ni mnufaika wa fadhili za Mungu na rehema za Mungu. Ukiwa na toba ya kweli, unakuwa mnufaika wa fadhili za Mungu na rehema za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa. Matokeo namba 5 anasema ushibisha mema uhai wako. Maana yake utaishi maisha yenye baraka za ustawi wa kiungu. Matokeo namba 6 anasema ujana wako karejezwa kama tai. Maana yake unapata mbaraka wa afya njema na nguvu za ujana. Kwa sababu ya dhambi na kwamba wanadamu wengi wanaishi katika laana ya Mungu. Leo hii utakutana na kijana mwenye miaka 30 na anakuwa kama mzee wa miaka 70 na, lakini mzee mcha Mungu wa miaka 70 na Unaweza kadhani ana miaka 30 na 40. Ndio maana mimi nawatia moyo, usiogope umri. Usiogope umri. Kama Mungu aliweza kuuhuisha mwili wa Sara akazaa akiwa na miaka mingapi? 90. Sasa wewe una umri gani mpaka uogope? Ukiwa na toba ya kweli, kaishi maisha ya kujenga kumpendeza Mungu, maisha ya uchaji yataachilia huo mbaraka, mbaraka wa afya njema, yataachilia mbaraka wa nini? Wa afya njema na nguvu ya ujana. Lakini namba 7, matokeo ya toba ya kweli, anasema hivi, ule mstari wa 12 anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zenu mbali nasi. Ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Sasa swala la kuweka mbali dhambi ina maana lina pande mbili. Wewe unazitupilia mbali kwa maana kuziacha dhambi. Lakini anaposema kwamba Mungu ameweka dhambi zetu mbali nasi, ina maana ni tendo ambalo Mungu amefanya. Hii mimi natafsiri kwamba hiyo ni neema ya Mungu ya kukuwezesha usitende tena dhambi. Wakati Bwana Yesu alikuwa anatoa agizo kwa wale anaowasamehe, anasema usitende dhambi tena. Nataka nikutie moyo, agizo hilo unapolipokea kwa imani, kwa utiifu, kwa unyenyekevu, Mungu anaachilia neema yake ili kwamba agizo hilo litekelezeke. Ipo neema ya Mungu. Na ndio maana katika Tito sura ya 2 mstari wa 11 na 12 anasemaje pale? Sema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki, utauwa na kiasi katika ulimwengu huu wa sasa. Yaani ulimwengu huu huu wenye uovu mwingi. Yaani ulimwengu huu huu wenye vishawishi vingi. Yaani ulimwengu huu huu wenye vurugu nyingi kila mahali. Inawezekana kuishi maisha ya haki, maisha ya kiasi, maisha ya utauwa. Inawezekana kabisa. Lakini ni kwa neema ya Mungu. Maana anasema hiyo neema ya Mungu ndio inayotufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa haki, utauwa na kiasi katika ulimwengu huu wa sasa, huu wa uovu. Kwa wakati Mungu anasema kwamba anaziweka dhambi za hawa watu wake waliotubu toba ya kweli mbali nao, ina maana ya neema yake kuwawezesha wasitende dhambi tena. Lakini tafsiri ya pili ni kwamba hizo dhambi yeye hazikumbuki tena. Haleluya, hazikumbuki tena. Yaani ukiisha kutubu toba ya kweli, Mungu anakuona kama vile haujawahi kutenda dhambi. Haujawahi kutenda dhambi. Mungu anakuona hivyo. Nataka nikutie moyo mpendwa, ya kwamba katika hizi siku 21 ambazo tunaendelea na haya maombi, naomba udhamirie kabisa ya kwamba utakuwa na toba ya kweli, ili ya kwamba Mungu ashughulike na dhambi zako, ashughulike na uovu wako, ashughulike na madhaifu ndani yako, ashughulike na yote yasiyohitajika, yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu katika moyo wako, ili moyo wako utakaswe. Haleluya! Utakasike, uweze kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Dhambi na wewe iwe, yani muwe mbali kabisa, kama mashariki na magharibi vilivyo mbali, ndivyo ambavyo wewe na dhambi muwe mbali kabisa. Kwa neema ya Mungu uweze kuishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu katika ulimwengu huu ulio na uharibifu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kwenye ule mstari wa 15 kuna mambo mawili pale. Anasema sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu, hilo ndilo jambo la pili. Na masikio yangu yatafanyaje? Yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Lile neno sasa linaashiria mwanzo mpya. Linaashiria ni kama vile makubaliano mapya, ni kama mwanzo mpya.
Wewe kutafuta uso wa Bwana, kwanza umemwendea kwa unyenyekevu, umeomba, unaona, umeutafuta uso wake na umetubu toba ya kweli na kuziacha kabisa dhambi zako au kuziacha njia zako mbaya. Mungu sasa ahadi anayoitoa ya nne ndiyo hiyo ya kwamba sasa macho yangu yatafanyaje? Yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi yaombwayo katika nyumba hii. Wakati huo walikuwa wanaambiwa ni kwenye ile nyumba ambayo Suleiman alikuwa ameijenga, kwa maana ile hekalu. Lakini leo hii jamani, hekalu ni moyo wako. Maombi yanatoka moyoni. Maombi yakitoka kwenye moyo ulio safi, moyo uliotubu, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kumcha Bwana, moyo wa kutafuta uso wa Bwana, moyo ambao unatafuta kuyajua mapenzi ya Bwana na kuyatenda. Mungu anaahidi ya kwamba macho yake yatafunguka siku zote, atakuona wewe na mahitaji yako, ataelewa, ataona kama kuna hatari inayokujia na atalitimiza neno lake lile. Kuna ahadi mahali fulani ikatolewa ya kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Jamani, ahadi iko wapi hiyo?
Zaburi 8:32.
Zaburi ya ngapi? Zaburi ya ngapi? 32:8. Ahadi hiyo na yenyewe itatimia, maana Mungu amefumbua macho yake. Haleluya. Amesema anasemaje? Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ahadi hiyo itatimia, jicho la Bwana litakutazama daima. Jicho la Bwana litatazama uingiapo, utokapo, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa kwenye biashara, ukiwa kazi, ukiwa kanisani kwenye ibada, ukiwa kwenye huduma, kila mahali. Hata kama kuna hatari unayoingia, jicho la Bwana litaona kwamba unaingia kwenye hatari, na yeye atakupa maelekezo nini ukifanye, nini usifanye, na atakunusuru, maana wewe ni mtoto wake upendwaye, ambaye una mahusiano mazuri na yeye. Mungu anajali maisha yako, anajali usalama wako, anajali wewe ustawi wako. Huyo Mungu ndiye tunayemwabudu. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi yaombwayo kutoka kwenye huo moyo, moyo wa toba, moyo wa unyenyekevu, moyo wa ibada, moyo wa utumishi, moyo wa kujidhabihu. Nataka nikutie moyo, nikutie moyo kwamba ukiwa na moyo wa namna hiyo, Bwana amesikia, anasema atasikiliza maombi yako unayoyaomba. Nataka nikutie moyo mpendwa, kuna nini ambacho kinakusumbua? Tupo kwenye dunia ambayo imechafuka, ina mapito, kuna mapito mengi katika dunia hii, kuna mitego ya adui, kuna hatari nyingi za kiroho na za kimwili, lakini yupo Bwana wa kukunusuru nayo yote, maana jicho lake linakutazama, maana yeye anasikiliza maombi yako. Na Biblia inasema kwamba wakati mwingine hata kabla haujaomba, yeye anakuwa amekwisha kujua hitaji lako. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa sababu huyo ni Mungu ambaye ni baba yetu, ni baba mwenye upendo, ni baba mwenye huruma, ni baba anayejali, ni baba anayejishughulisha sana kwa mambo yetu, lakini pia ni baba mwenye uwezo. Haleluya, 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 haleluya. Baba zetu wanaweza wakawa wanatupenda, wanataka watupatie mema, lakini uwezo wao una kikomo. Lakini Mungu wetu huyu uwezo wake una kikomo, anaweza yote, anajua yote, yupo kila mahali kwa wakati mmoja. Ni Mungu wa ajabu sana. Haleluya, haleluya. Na nataka nikwambie, yeye anakutendea mema kwa utukufu wake, anakutendea mema kwa sababu yeye ni mwema, anakutendea mema kwa sababu ana upendo. Haleluya, makofi mazito kwake.
Haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, Mungu ni wa rehema na anaweza akakubadilisha. Inawezekana wewe ni mkorofi, lakini Mungu anaweza akakubadilisha. Inawezekana unashindwa katika dhambi fulani fulani, Mungu anaweza akakusaidia ukabadilika, ukawa chombo kizuri, ukawa wa baraka. Labda niseme kidogo ushuhuda wangu ambao nimewahi kusema wakati fulani. Unajua kuna vitu vingine hatupendi kuvisema sema sana. Childhood memories, kuna kitu kinachoitwa childhood memories, kumbukumbu za utotoni. Jamani, mimi sijui unaweza ukanikadiria nilikuwaje nilipokuwa mtoto. Niangalie vizuri, nilikuwaje nilipokuwa mtoto, nimeenda shule ya msingi, nasoma huko, nilikuwa mtu, unadhani nilikuwa mtu wa namna gani? Mpole na muungwana sana. Si ndio eh?
Eh.
Lakini kinyume chake ndio kweli. Nilikuwa mtoto mtukutu. Nilikuwa mkorofi korofi. Sasa mimi huwa namshangaa Mungu. Unajua leo hii mimi nawekwa kwenye kundi la watu wa kimya wasio na maneno mengi. Lakini nikikwambia darasani ilikuwa mimi ni miongoni mwa wale wapiga kelele maarufu, unaweza usiamini. Enzi hizo, haya mambo sijui siku hizi yapo sijui. Enzi zile za monitor kuandika majina ya wapiga kelele.
Hiyo bwana. Ehe.
Siku hizi yapo hayo?
Ipo.
Bado yapo. Ilikuwa jina langu haliwezi likakosekana.
I see. Ah.
Huwezi kuamini, lakini ndio ukweli ulivyokuwa. Sasa sikufikia ile hatua ya kuwa na vile vitu vibaya sana, labda wizi, kuvuta bangi na nini. Sikufika huko. Lakini ukorofi korofi hapa na pale, utukutuku hata hapa na pale, na yani na kusugua vichwa, yani wazee wazazi ukisikia inafika mahali wanakuna vichwa, tunafanyaje huyu mtoto? Shuleni nikakorofisha vitu fulani hivyo, wakataka kuniadhibu, nikachoropoka. Nilikataa adhabu, nikaweka ofisini, nimeona wamezubazuba, nikachomoka. Sasa mwalimu mkuu pamoja na msaidizi wake wakafunga safari mpaka nyumbani kwa baba kwa heshima yake. Wakaeleza mambo ya huko shuleni niliyoyafanya. Hawakumuita baba. Walimu si huwa mnawaita wazazi? Mzazi njoo. Kwa heshima ya baba, maana ni mchungaji anajulikana. Alafu bahati mbaya au nzuri, kanisa lilikuwa, yani kanisa hili liko hapa, shule ninayosoma iko hapa. Kwa ni pua na mdomo. Kwa hiyo baba alikuwa anajulikana vizuri sana, ni mchungaji wa kanisa la kiroho, anaheshimika. Kwa hiyo kumwita waliona kama vile ni kumvunjia heshima, wakafunga safari wao wenyewe, mwalimu mkuu na msaidizi wake, kwenda nyumbani kumweleza baba, huyu mtoto tunafanyaje, tusaidiane. Sasa baba akaunganisha ukorofi wako nyumbani na hizo ripoti alizoletewa, ikabidi apange sasa shughuli ifanyike jioni. Shughuli akaandaa fimbo, akaiweka nyuma ya nyumba, kulikuwa kuna kisamvu, akaichomeka umo kwenye kisamvu, haionekani. Imefika jioni, tumeshakula, shughuli ndio imeanza sasa. Naanza kwanza kuhojiana. Baba alikuwa hapigi kabla hamjahojiana kwanza.
Mm. Ndio baba wali.
Makosa yangu yanaelezwa, ukorofi wangu shuleni unaelezwa, na sasa inatakiwa unyukwe viboko ili uiache tabia hii. Sasa bahati mbaya kikao kinaanza, fimbo alikuwa hajaichukua. Kwa hiyo akamtuma mdogo wangu wa kunifuata, nenda kule nyuma utakuta samvu, kalete fimbo utaiona pale. Sasa mdogo wangu anaenda kule. Sasa nadhani sijui alikuwa amepaniki kwa sababu ya ile mood. Unajua tena baba akikasirika sasa, yani ni kama amani inatoweka, kila mmoja anakuwa amepaniki paniki tu. Hakuelewa mzee alikuwa anamaanisha nini. Akaenda akachuma kisamvu, yani mti wa kisamvu, akaleta kwa baba. Baba akakasirika, wewe vipi, nimekwambia kalete fimbo huko kisamvu. Akanyukwa na kile kisamvu.
Sasa kwa hasira ikabidi atoke yeye mwenyewe sasa ili akaichukua. Bahati mbaya akaacha mlango wazi. Sasa napiga mahesabu. Baba alipokasirika hivi atanitandikaje? Naanza kuwaza hizo fimbo zitakazonishukia. Na mlango ndio ule uko wazi. Nikae hapa mimi nasubiri viboko. Nikazichanja mbio.
Kimbia akakimbia.
Baba karudi akamuongeza tena fimbo. Wewe ndio umesababisha kimbie. Huyo mdogo wangu ndio akaambulia sasa hasira za baba. Nikachomoka. Sasa nimerudi sina amani moyoni. Nikaenda nikatafuta mahali fulani pa kujibanza. Kwanza nilienda dirishani kwa baba na mama kwamba huko kuna vikao gani vinaendelea. Nikasikiliza wananijadili. Yaani huyu mtoto huyu, sijui tufanyaje, si ya nini. Sasa vile walivyokuongea, wanavyoongea baba na mama kunihusu mimi, nikakuta inanipei. Najisikia vibaya. Nikaenda nikajibana mahali fulani hivi. Asubuhi yake kumekucha nikajifanya naumwa. Yaani ilikuwa nusu ni kujifanya, ila nusu nilikuwa naumwa kweli. Kwa sababu sina amani. Kwa hiyo ninaumwa kule kukosa amani kwa kuwa nimechafua hali ya hewa shuleni, nimechafua hali ya hewa nyumbani, nimekorofisha walimu, nimekorofisha wazazi, ninajadiliwa vibaya. Namshukuru Mungu alianza kushuka na mimi na akaikamilisha hiyo kazi kwa kuniokoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu kuna vitu vingine unaweza usijijue, unajua. Unaweza ukashindwa kujitafsiri hasa wewe ni mtu wa namna gani. Sasa wakati tayari nimeshakuwa mchungaji, nina heshima zangu. Wakati naishi sasa natumika Mgololo, na unajua kule kuna baridi, kwa hiyo wakati wote navaa makoti makoti. Nikawa nimeweza kuvaa makoti makoti. Kwa hiyo nakuwa nina hali fulani ya heshima. Sasa wakati fulani nimeenda kusalimia wazazi, nimepita mtaa fulani hivi, naitwa Ima, we Ima, we Ima. Sasa nachepuka, nakuta huyu dada si tulisoma naye huyu. Sasa alikuwa anasukana na wenzake pale, tumesalimiana pale, amenichangamkia. Sema yani ulivyobadilika, yani unavyoonekana tu na heshima, yani hata kukuita tu Ima ni kwa sababu tu tulisoma wote, lakini yani sasa anaanza kumweleza rafiki yake nilivyokuwa mtukutu shuleni. Sasa hivi kumbe mimi wazazi walikuwa wanisingizi, kumbe kweli nilikuwa mtukutu eh.
Oho.
Kweli nilikuwa najulikana mtu wa namna hiyo eh. Na kutia moyo.
Amen.
Yupo Yesu abadilishaye.
Amen.
Yupo Yesu abadilishaye.
Amen.
Hata kama una watoto watukutu, Yesu anaweza akawabadilisha wakawa watumishi wazuri kama mimi. Haleluya, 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 haleluya. Simama kwa miguu yako tafadhali. Nataka tumwendee huyu Mungu kwa unyenyekevu. Kwa muda wa dakika chache tumwendee huyu Mungu kwa unyenyekevu, tumuombe kwa kumaanisha, tutafute uso wake, tuziache njia zetu mbaya, tuwe na toba ya kweli, ili ya kwamba huyu Mungu aweze kusikia maombi yetu, atusamehe dhambi zetu na mahusiano yetu na yeye yaweze kukaa vizuri. Bwana Yesu atusaidie ndugu zangu wapendwa. Bwana Yesu atusaidie ndugu zangu wapendwa. Nataka tutumie muda mfupi wakati huu kufanya mazungumzo yetu na Mungu. Baadaye tutakuwa na muda wa kutosha kuanzia saa 8 mpaka saa 11. Tutakuwa na muda mzuri zaidi. Lakini nataka wakati huu hebu tumwendee Mungu kwa unyenyekevu. Mimi sijui wewe ni mtu wa namna gani. Sijui wewe ni mtu wa namna gani. Tumejifunza haya ili atusaidie sisi tuweze kupata badiliko na tuweze kupata ridhaa ya Mungu na mbaraka wake. Inawezekana nafsini mwako unajisikia hatia ya dhambi. Inawezekana unaona kama mbingu zimefungwa, kama vile Mungu asikii maombi yako, ni kama ibada yako haipokelewi, ni kama sadaka na utumishi wako havipati kibali mbele za Mungu.
Leo hii ni siku ya kutengeneza. Mungu yupo mahali hapa ili ya kwamba aweze kukusikia, akusamehe dhambi zako, akuponye hata magonjwa yako, ashughulike na mahitaji yako, ashughulike na ndoa yako, ashughulike na hata na biashara yako, ashughulike na utumishi wako, kuustawisha na kuufanya uwe bora zaidi. Lakini hili linataka maamuzi yako wewe mwenyewe. Hebu funika macho yako tafadhali. Nataka nikupe nafasi wewe ambaye kwanza nianze na yule ambaye inawezekana upo hapa lakini haujaokoka. Upo mahali hapa lakini haujampa Yesu maisha yako. Bado unaishi katika dhambi. Nyosha mkono wako, nataka nikuombee ili ya kwamba upatane na Mungu. Upatane na Mungu. Hilo jambo ni la muhimu sana. Inawezekana ni mtu ambaye umekuwa ukisali, na inawezekana ni mtu ambaye unatambuliwa kama ni mtu uliyeokoka, lakini nafsini mwako unajishuhudia wewe mwenyewe kwamba bado hujapatana na Mungu wako. Au inawezekana uliokoka vizuri lakini umerudi nyuma. Watu hawajui, hakuna taarifa rasmi kwamba umerudi nyuma, lakini nafsi yako inakushuhudia kwamba umerudi nyuma, umefarakana na Mungu, hauna amani moyoni mwako. Hii ni fursa kwa ajili yako. Nyosha mkono, nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Asante, Mungu akubariki. Asante, Mungu akubariki kijana. Asante, Mungu akubariki dada pale nyuma. Kama upo mtu mwingine ambaye inawezekana ni kweli aidha haujaokoka au uliokoka lakini umefarakana na Mungu, hauko sawa, usiogope. Usiogope, kwa unyenyekevu kabisa, nyosha mkono wako juu. Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye rehema, anataka akusaidie. Anataka akusaidie. Amesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, mimi nitasikia toka mbinguni. Mungu atasikia toka mbinguni. Mungu atasikia toka mbinguni. Atakusamehe dhambi yako. Atakusamehe dhambi yako. Atakusamehe dhambi yako. Atakusamehe dhambi yako. Atakuponya magonjwa yako. Ataiponya nchi, kwa maana ataiponya nafsi yako, roho yako. Haleluya. Bado nafasi ipo. Nashuhudiwa kwamba bado kuna mtu ambaye anasita. Nashuhudiwa kwamba kuna mtu ambaye bado anasita. Nafsini mwake Roho Mtakatifu anamwambia nyosha mkono, lakini anasita. Usisite, usiogope macho ya watu. Haleluya. Hebu nie mlionyoosha mikono yenu juu, hebu mpite mbele. Chukua hatua sasa, njoo madhabahuni nikuombee. Haleluya. Usiogope. Wewe binti, wewe dada, pita mbele, pita mbele. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Wema wa Mungu upo mahali hapa. Anakujua na yupo tayari kukusaidia. Ripo saka irakasita raba. Rita sanda raba baba. Ninaomba wengine tuliosalia wote tunyooshe mikono yetu miwili juu. Ni ishara ya kusalimu amri. Tunasalimu amri mbele za Baba yetu wa upendo, anayetuita kwa upendo ili atusamehe, aweze kuiponya mioyo yetu na maisha yetu, arejeze uhusiano wetu na yeye uwe mzuri, ili achilie baraka zake za uponyaji wa roho, nafsi na miili yetu. Haleluya. Ninaomba sasa tuungane pamoja na hawa waliopita mbele. Ninyi mliopita mbele, endeleeni kunyoosha mikono miwili juu. Nifuatishe maneno haya. Inawezekana upo ambaye haujapita mbele, lakini wewe nawe unashuhudiwa nafsini mwako umekosa tu ujasiri wa kupita mbele. Umekosa tu ujasiri wa kupita mbele. Sema, Ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu umeniona. Najisikia hatia ya dhambi. Najisikia hatia ya uovu.
Najisikia hatia ya makosa. Najisikia hatia ya kufarakana na wewe katika moyo wangu. Ninakuja mbele zako Bwana kwa unyenyekevu. Nakuja mbele zako Bwana kwa unyenyekevu wote. Natubu dhambi zote nilizokutenda e Bwana, kwa mawazo yangu, kwa nia yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, kwa maisha yangu, kwa maamuzi yangu, kwa vipaumbele vyangu. Nakuja mbele zako Bwana, nirehemu, nisamehe. Nakuomba Bwana, nakuomba Bwana unirehemu. Nakuomba Bwana unisamehe, uzifute dhambi zangu na unijalie kwa neema yako kuishi maisha matakatifu yenye kukupendeza wewe, nisirudie tena dhambi na uovu. E Bwana unisamehe. E Bwana uzifute dhambi zangu. E Bwana nisaidie kuishi maisha matakatifu yenye kukupendeza wewe, e Bwana, yaliyo mapenzi yako. Kwa neema yako kuanzia leo nitautafuta uso wako ili nikujue wewe, ili ni experience uwepo wako na utukufu wako katika maisha yangu. E Bwana, asante, maana umeachilia rehema zako na msamaha wako. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Pokea utukufu Bwana, pokea heshima Bwana. Lipo saita libakasha. Endelea kusema na Mungu wako kwa maneno yako wewe mwenyewe. Endelea kusema na Mungu wako kwa maneno yako mwenyewe. Ripo shandara baba. Asante Bwana kwa rehema zako. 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 Asante kwa kumrehemu e Bwana dada huyu. Asante kwa kumrehemu dada huyu. Asante kwa kumrehemu dada huyu. Asante kwa kumrehemu dada huyu. Ninaomba neema yako iwe juu yake. E Bwana Mungu wa ajabu, huyu ni mtoto wako na wewe ni baba yake. E Bwana Mungu wa ajabu, umsaidie ili ya kwamba uhusiano wake na wewe uweze kuwa mzuri kuanzia sasa. E Mungu wa ajabu, mpe neema ili ya kwamba asitende dhambi tena. Asante Bwana, jina lako Baba libarikiwe. Namweka mikononi mwako Bwana, namweka mikononi mwako Bwana, namweka mikononi mwako Bwana, namweka mikononi mwako Bwana. Asante kwa sababu utamfunika na uwepo wako na neema yako ili ayafanye yaliyo mapenzi yako. Asante Bwana mwaminifu, asante Bwana wa ajabu na wa kweli. Jina lako Baba libarikiwe. Namweka Bwana kijana huyu mikononi mwako, naomba rehema zako ziwe juu yake Bwana. Wewe wamjua vizuri vile alivyo Bwana, umsaidie Bwana, neema yako iwe pamoja naye, neema yako Bwana iwe pamoja naye, rehema zako Bwana e Mungu ajabu ziachiliwe kwake, na Mungu ajabu kuanzia leo umbadilishe aweze kuwa chombo kizuri cha baraka katika jina la Yesu. Naomba Bwana rehema zako juu ya mtumishi wako huyu Bwana, mrehemu Bwana, msafishe Bwana, mtakase Bwana, mtengeneze awe chombo kipya cha baraka Bwana, ili ya kwamba aweze kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Asante Bwana mwema, asante Bwana mwema, asante Bwana mwema. Sifa na utukufu na shukrani ni kwako. Namweka mikononi mwako Bwana, msaidie Bwana, msaidie Bwana, kuanzia sasa uwezeshe e Bwana ayafanye yote yaliyo mapenzi yako e Bwana. Jina lako Baba libarikiwe. Wasaidie watoto wako Bwana, wasaidie watoto wako Bwana, tusaidie watoto wako Bwana, tusaidie watoto wako Bwana. Wema na rehema zako Bwana Iwe juu ya kila mmoja. Wema na rehema zako Bwana iwe juu ya kila mmoja. Asante Bwana kwa kuwa wewe Bwana umetukubali, umetukubali Bwana, umetukubali Bwana, umetukubali kwa upya kama watoto wako. Asante e Mungu ajabu. Kuanzia sasa e Mungu ajabu, oh, macho yako yatafunguka kutuangalia na masikio yako yatategwa siku zote yasikie maombi ambayo Bwana tutakuwa tunayaomba toka katika vilindi vya mioyo yetu. Asante Bwana, pokea utukufu Mungu mwaminifu, pokea utukufu Bwana wa mabwana, pokea heshima na shukurani, maana wastahili wewe Bwana uliye mtakatifu, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili peke yako, wastahili peke yako, wastahili peke yako. Asante Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Hallelujah.